Mimi Idrisa Kitwana Mustafa, mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja. Napenda kuangalia ZAN TV TZ Online kwa matukio, makala, habari za kitaifa na kimataifa na mijadala mbalimbali. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi. Sasa Kusini.
Wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Al-Azhar cha Misri wamesema mkakati wa dunia unaoendelea wa kuhamasisha uzazi wa mpango kwa nchi mbalimbali wenye lengo la kupunguza vifo kwa watoto na mama na kupunguza maradhi yanayojitokeza. Wanasema mpango huo hauna matatizo yote kwa mujibu wa mtazamo wa Kiislamu endapo itafuata misingi ya haki. Akizungumza wakati wa kikao cha wanahabari visiwani Zanzibar, mhadhiri masuala ya dini katika Chuo Kikuu cha Al-Azhar Profesa El Sheikh Saleh Abbas kwanza ameonyesha kushangazwa na Zanzibar kuwa hadi sasa watu wanaotumia uzazi wa mpango ni 14%, jambo ambalo linatia mashaka. Hivyo ametumia fursa hiyo kuwataka Wazanzibari kutumia uzazi wa mpango na waondokani na fikra potofu kuwa Uislamu unapingana na hilo.
والعمل والجهد
Uislamu haupingani na elimu sahihi. Kwa hivyo tumeona matukio yale kwamba watu wengapi wanakufa na vipi wanaweza kuokolewa kwa kutumia njia za uzazi wa mpango. Kwa hivyo Uislamu haupingani na takwimu kama hizo.
عليها.
Huku mkuu wa kitivo cha elimu ya juu Profesa Abdallah Mbarok Mohamed akisisitiza watu kuwa ni muhimu kufuata uzazi wa mpango ili kuhakikisha watu wanakuwa na afya njema ili waweze kushiriki vyema shughuli za kiuchumi na maendeleo. Sambamba naye mtaalamu wa huduma za afya Profesa Gameldin Ibrahim Mohamed na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Suza Profesa Isa Haji Zidi katika masuala ya Kiislamu nao wameeleza umuhimu wa uzazi wa mpango kwa kuokoa maisha ya watu hasa mama na mtoto.
هناك مجال للتفكير في
Ilikuwa resources, vianzio vya maisha katika jamii vilikuwa ni vingi. Kwa hivyo ukizungumza habari ya kupanga uzazi katika hali kama hiyo ambayo imejaa neema, inakuwa kama ni kioja fulani hivi. Lakini leo katika jamii ambayo inapungua, nyenzo zinapungua, vianzio vinapungua, ndio maana watu wakazungumzia zaidi kwa uwazi kuhusu habari ya haki ya kupanga uzazi.
هناك مجال للتفكير في.
Pia matatizo ya kijamii, tuokoe pia hali za kiuchumi kwa kufuata uzazi wa mpangilio. Hiyo ni kwa mtazamo wa kidaktari.
Mradi huu wa kuelimisha wananchi unatarajiwa kuongeza idadi ya watu watakaotumia uzazi wa mpango kwa Zanzibar na kufuta ile hesabu ya 14% iliyopo sasa. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.